Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwetu sisi ni watu sahihi zaidi kwenye wakati huu, kwa sababu sisi kama mkoa tunafanya kitu tunaita economic transformation ya mkoa, na tungehitaji kupanua mji wa Bariadi, lakini ni mkoa ambao wakati watu wengi wanadhani kwamba kukua kwa Simiyu kunahusianisha na kwenda kwa manispaa, sisi hatuko huko. Tunahitaji kukua kwa Simiyu tukuhusianishe na kuwa kanda rasmi ya kiserikali huko tunakoenda. Na ndio maana tulianza kwa kutoa hati za ardhi, kuomba kujenga hospitali ya rufaa badala ya Bugando, sasa kuwa na uwanja wetu wa Nane Nane, ujenzi wa kanda ya bohari ya madawa. Kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa na faida kwenye nchi kuliko wakati wowote ni kuwa na uwanja wa ndege Simiyu. Na kama kuna kitu huko nyuma tulikikosea pengine kwa kutofahamu umuhimu wa uwekezaji wa viwanja vya ndege kiuchumi, ni kuweka viwanja vya ndege mbali sana na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ninyi ni mashahidi, tunatumia zaidi ya kilomita 400 kusafiri kutoka Kia kuja hapa, kilomita 200, zaidi ya 200 kutoka Mwanza kwenda Serengeti, zaidi ya kilomita 150 kutoka Mara kuja Serengeti. Huu ni uwanja ambao unaujenga mpakani mwa Serengeti. Maana yake you land, una land Simiyu, una land Serengeti. Na sisi kwa heshima hiyo hiyo tumesema uwanja huu utaitwa Serengeti International Airport. Kwa heshima ya hifadhi, utakuwa ni uwanja wa kwanza peke yake wa serikali ulioko kwenye karibu na hifadhi. Viwanja vingine vyote tulivyonavyo ni viwanja vinavyomilikiwa na makampuni ya utalii. Kwa mimi nasema si uwanja wa kujengwa kwenye mtazamo wa kilomita 1 point wa kutua ndege ndogo. Tungehitaji mamlaka ya viwanja vya ndege itusaidie kupata design ya uwanja utakaoshawishi ndege za wenzetu kutoka nje kuland moja kwa moja kwenda mbugani. Wakati mwingine tunapoteza mapato. Kwa nini? Kwa sababu mtu anashuka Mwanza, adrive kilomita 300 kuja kuitafuta Serengeti. Anashuka Kia, wakati mwingine hana sababu ya kupita Ngorongoro, yangehitaji tu haje Serengeti baada ya kwenda kwenye fukwe za bahari ya Hindi aende Ziwa Victoria. So opportunity tulionao kama Simiyu, tuna wilaya ya Busega ambao kushoto una ziwa kubwa sana bara la Afrika, Ziwa Victoria, na kulia una hifadhi kubwa sana, hifadhi ya Serengeti. Mimi nasema ni opportunity ambayo ni lazima vyombo vyote viwili, TANAPA na mamlaka ya viwanja vya ndege, kuangalia tunapoenda kwenye designing ya uwanja. Kwa hatutegemei kujenga ki airstrip au uwanja wa kutua ndege ndogo. Tunataka tupunguze shida za mtu anayekuja kutumia hela yake kuspendi mbugani. Hana sababu ya kushuka Mwanza, hana sababu ya kushuka Kia, ashuke Kia kwa mapenzi yake, kama anataka niende Ngorongoro, anataka niende Manyara. Lakini kama anaenda Serengeti, ashuke uwanja wa Serengeti mpakani mwa hifadhi, anashuka anaenda, na tumeshakuwa na mahoteli mengi ya kitalii huko ziwani ambayo yanatosheleza sawa na mahoteli makubwa tulionao kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Kwa mamlaka ya viwanja vya ndege sisi tunawapongeza kwanza kwa feasibility study, na sisi kama mkoa tuko tayari kufacilitate kuhakikisha kwamba tunapata compensation ya gharama ya chini sana kuliko hata ambavyo mamlaka inadhani kwamba inaweza kupata. Sisi tungehitaji tuende hata zaidi ya kile ambacho wanafikiria kwenye compensation, na wananchi wako tayari. Serikali tumefanya vikao na wananchi na wameridhia. Kama wananchi wametoa poli hili kuweka viwanja vya Nane Nane, nini uwanja wa ndege ambao unajua kwamba fursa nyingi zinafunguka. Wakati wote nimezungumza, Simiyu ni mkoa wenye opportunity. This is a land of opportunities. Tunafungua fursa, tunajenga mkoa mpya wa kiuchumi kwenye nchi. Kwa tusingehitaji nafasi hii kuipoteza.
Sasa ni zamu ya Simiyu kupata kiwanja cha ndege kwa ajili, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuweza kutumia fursa zilizoko hapa. Mkoa wa Simiyu na mikoa jirani ni tajiri kwa ufugaji, kwa kilimo cha mazao ya chakula na mazao ya biashara kama pamba, lakini vile vile huu ni ukanda wa madini, shughuli za uchimbaji zinafanyika na biashara zingine kadha wa kadha. Sasa tunataka tulete pale kiwanja cha ndege eneo la Igegu ambalo kitakuwa karibu kabisa na mbuga kubwa ya Serengeti kwa ajili ya kuvutia utalii. Mnafahamu Mheshimiwa Rais amewekeza sana katika kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege kwa sababu moja, ndege hizi ndizo zitakazokwenda nje huko kuchukua watalii na kuwaleta nchini. Sasa kuliko kuongeza gharama za watalii kuja watue Dar es Salaam ama watue Kia ndio waje mpaka huku Serengeti, serikali katika dhana ile ile ya kuhakikisha kwamba kila mkoa unapata fursa ya kupata huduma ya usafiri wa anga ndio inajenga kiwanja cha ndege cha Simiyu. Hatua tuliofikia sasa hivi, kwanza tulileta wataalamu sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege ambao tutashirikiana na wenzetu wa TANROADS kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kuangalia eneo lenyewe kama linafaa. Lakini vile vile serikali ya mkoa imeanza jitihada za kuongea na wananchi kwa ajili ya kuwaelimisha umuhimu wa kiwanja na pia wawe tayari kuondoka katika maeneo yao Ili kwamba kiwanja kiweze kujengwa, waweze kufidiwa. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano alifika eneo la mradi kama ambavyo mmeona kwenye picha pale, akatembelea, akajionea. Lakini angalizo moja lililotoa kwamba ninyi watu wa Simiyu hakikisheni kwamba fidia inakuwa ndogo. Mkileta gharama kubwa za fidia, yeye swala la ujenzi wa kiwanja cha ndege litafia pale pale, kwa sababu fidia zimekuwa ni jambo ambalo linakwamisha miradi, na wafadhili wengi ama fedha za kujenga viwanja vya ndege vinakwama katika hatua ya kupata ardhi. Wananchi wengi wamekuwa wakivamia miundombinu ya viwanja vya ndege. Imekuwa ni bahati mbaya sana na kusababisha migogoro isiyokwisha, na wakati mwingine migogoro hii inatusababisha tusipate hati. Na ndio maana katika kiwanja cha Simiyu ambacho mheshimiwa amependekeza na jina kabisa, tumependekeza kwamba kwanza ile eneo tulipate na tupate na hati. Viwanja hivi 58 vyenye hati, ndugu zangu, ni viwanja visivyozidi 12. Lakini ni kwa nini ukiangalia ni migogoro na wananchi? Kwa na wasi wananchi wenzangu, tutakapotenga mipaka, mtakaporidhia kuachia ardhi na kukubali miradi kama iendelee, tusivamie. Pili, tutunze miundombinu ya viwanja vya ndege. Wapo wananchi wachache ambao wanahujumu miundombinu. Sasa ni kama unajibia mwenyewe, maana yake ni fedha yako, ni kodi yako inayotumika kujenga, alafu wewe kwa upande wa pili unaenda kuharibu kitu ambacho sio kizuri. Lakini